عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa taasisi ya vijana wa Ansar makao makuu Tanga kuwapa mkono wa pongezi wa Eid al-Fitri, na ninasema Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Ndugu zangu, nachukua fursa hii kutanguliza kwenu mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, kutoa shukurani kwa kamati ambayo ndiyo iliyoandaa shughuli za uwanjani hizi zote. Kwa hakika mwaka huu kwa mara ya kwanza umepata changamoto kubwa sana. Hivi ninavyosema, hii kamati jana haikulala mpaka saa 10, na moja ya changamoto kubwa ambayo nyinyi wenyewe mnaiona hivi sasa, huu uwanja kwa ujumla umevamiwa na wafanyabiashara na umekuwa na dhiki sana kiasi ambacho serikali ilipoamua kuacha uwanja huu uwe kwa ajili ya maslahi ya umma, yaani kwa matumizi ya jamii, imekwenda hivi sasa ishakuwa huu uwanja tena yale malengo yake yaliyokusudiwa yameshaondoka, kwa sababu kiwanja hiki tunavyojua sisi asili yake kilikuwa cha mpira, lakini pia pamoja na mpira, kwenye siku ambazo sio za mipira, basi kutafanyika shughuli mbalimbali za kijamii, zikiwepo shughuli za kiibada kwa dini mbalimbali, shughuli za wanasiasa, michezo mbalimbali, mengine mizuri mibaya, lakini serikali haina dini, basi kiwanja hiki kimefanywa kuwa ni cha raia. Lakini kama mnavyoiona hii hali hivi, mnaona ndio kumepatikana unafuu hii alfajiri, kwa sababu kamati ilianza kutoa taarifa kutoka kwa uongozi wa wafanyabiashara yapata masiku, lakini juzi walikuja kusisitiza, kwa sababu wanajua baadhi ya wafanyabiashara wamejenga mabanda yao katikati ya uwanja, watanabahisha na kuonyesha vibali kwamba serikali imeturuhusu kutumia kiwanja hiki tena kwa masaa kama hivi mnavyoshuhudia. Lakini bahati mbaya kwa mwaka huu, kama vile kuna watu walikusudia kuharibu shughuli zetu za ibada hapa katika wafanyabiashara, wamewatusi vibaya mno hawa vijana wetu wa kamati, na wakasema kwamba wao hawaondoki na wako tayari kumwaga damu. Kila njia zilizotumika na kuletwa viongozi kutoka halmashauri, kutoka wakuu wao wa biashara, waliitikia mwanzo, lakini wameamua kulala hasa hapa kuhakikisha kwamba mabanda yao hayasogezi. Ilibidi uongozi wa kamati uende kwa OCD polisi hapa kwenda kulalamika kwamba kuna uwezekano wa kutokea fujo pindi wakija Waislamu kuabudu, halafu hawana nafasi ya kuabudu, wanaweza wakapata hasira wakayavunja haya mabanda. Kwa busara za ofisi ya OCD alituma askari wake pamoja na defender, wakaja na nguo za kiraia, lakini askari walitumia busara baada ya wale vijana kuona sasa kuna uongozi wa mabavu umekuja, ndio wakakubali. Lakini pamoja na kukubali kwao, hali ndio kama hii mnaiona sasa. Pamoja na kushukuru uongozi wa halmashauri ambao umetupa kibali cha kufanya shughuli hizi hapa, pamoja na uongozi wa polisi kuweza kutusaidia kufikia hali kama hii, tuna ombi kwamba serikali imefikia wakati hivi sasa halmashauri Kuangalia sehemu mbadala ya wafanyabiashara. Ushapoteza huu uwanja lengo lilokusudiwa, kwa sababu hata ukipita huko nje wala hujui kama kuna uwanja hapa ndani. Uwanja wote umezungukwa na vibanda vya biashara. Hatukatai watu wafanye biashara, lakini ni lazima izingatiwe maslaha ya watu. Raia wana haki nao vile vile. Kwa hiyo huu ujumbe uwafikie viongozi kwamba imefikia wakati hivi sasa waangalie sehemu mbadala. Hii ni sehemu ndogo, bali hata sisi hapa tunaona kwamba tunafanya ibada imeshakuwa ni sehemu ndogo, kuna dhiki kubwa sana. Zamani ilikuwa angalau tunaruhusu magari yanaingia na yanaruhusiwa, lakini sasa ni vigumu. Mkileta magari itakuwa nafasi imekuwa dhaifu sana. Sasa ili kuchelea kujatokea fujo huku baadaye, kwa sababu mfanyabiashara keshajikita, wenyewe wanaona kwamba watavunjaji mabanda ni gharama, alafu waje kujenga tena. Hawazingatii kwamba kinachofanyika ni kitu kikubwa kuliko hiyo biashara yao, hawazingatii. Na baadhi yao ni Waislamu, jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo nakariri, uongozi wa halmashauri ufikiwe na salamu hizi ambazo ni za Waislamu, kwamba na wao nao wana haki ya kutumia kiwanja hiki, kwa sababu kimekusudiwa hasa raia, na iwe ni watu wanafanya ibada zao kwa amani kama tulivyofanya hivi.